Ni akili mbovu niko nazo na mamako, muombee dua sana na umuombe msamaha pia, hata kama amefariki. Kifo kinamsubiria tena, kifo kibaya.
Ni kweli.
Sasa sio kifo, kuna kufa umelala, kifo kizuri.
Ni kweli kabisa.
Kuna kufa ile kifo kibaya, mtu anakufanyia ubaya hivi hivi, unaona roho inatoka, kunafanyiwa ubaya.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, nimewaletea tena Tina baada ya kuendelea kupokea simu za ndugu zangu ambao mnatazama hapa na mmekuwa mkiguswa na hichi ambacho kinaendelea kati ya Tina pamoja na Happy. Huyu hapa Tina leo hii amejistiri vizuri, kajiweka vizuri. Tuko na Tina hapa, tutakwenda kuzungumza naye kwa kina, lakini pia mwishoni nitapiga simu kwa mama mwingine ambaye anataka kuzungumza naye, si ndio eh? Ah, Tina vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
So jana maneno yangu alikuuma sana, leo hii ndio umeamua kujiweka sawa,
Ndio.
au tu uliamua tukufanya tu ili mradi?
Hamna, maneno yako jana yameniuma sana.
Huoni kama leo umependeza sana
Najiona.
eh?
Najiona.
Ukikaa hivi mtu anaona kabisa kwamba yes, huyu binti sasa kawa smart. Sio unaachiachia mamigongo nje, unaachiachia mabega wazi, inakuwa ni ujinga sana. Jistiri. Kujistiri sio uwe Mkristo au sio uwe Muislamu peke yake, hata Mkristo pia anatakiwa ajistiri. Kujistiri ni kuficha maungo yako ambayo sio lazima kila mtu ayatazame. Yaweza kuwa akawa sahihi kwa ajili ya mume wako atakaye kuja kukuoa, sijui unanielewa? So unajisikia amani zaidi ulivyokaa hivyo, ama unaona tu umefanya kwa sababu yangu?
Hamna, najisikia amani kabisa.
Okay.
Mm.
Zatoka jana.
Nzuri.
Jana nilikuacha hapa usiku kama kawaida, nilikuacha hapa usiku ukaondoka.
Eh, niliondoka.
Okay. Ulienda wapi?
Kuna sehemu nilienda kulala. Na nilikuwa jirani yangu kanipokea vizuri tu. Nikamwambia naomba nisaidie kwa usiku huu mmoja. Kweli akaniambia ingia ndani. Nikaingia nikalala.
Watu wanasema wewe ni jeuri, kiburi, haujali wala hauumizi na kitu chochote. Mimi nataka nifahamu kwa upande wako, kipi ambacho kinakuuma sana sana mpaka leo hii unajiona ukiwa hapa mtaani?
Ah, roho inaniuma sana.
Mbona hatuoni hicho kinachokuuma? Yaani roho inakuuma vipi wakati hauonyeshi dalili yote ya kuumizwa? Na kama roho ingekuwa inakuuma, sidhani kama ungekuwa unajibu ovyo kwa interview hizi zilizopita.
Ah, roho inaniuma sana. Nimekaa nimejifikiria, nimewajibu vibaya sana. Na roho inauma sana.
Kwa hiyo wewe roho inakuuma kwa sababu ya kutujibu si vibaya, au kwa sababu umepewa hela sasa unaanza kutuaktia kwamba roho inakuuma?
Hamna.
Sisi hatutaki maigizo. Mimi nataka nifahamu kwa upande wako, unadhani kila ulichokifanya mpaka leo hii uko sahihi?
Siko sahihi.
Hauko sahihi.
Nilikosea sana.
Hauko sahihi kivipi?
Nilikosea sana mwanzo.
Wewe si ulisema uko sahihi na yule mwanaume unampenda. Ulikosea kipi hasa? Tuelezee nikusikilize leo hii.
Ah, mambo mengi sana nimepitia katikati hapa. Na huyu bwana wangu mambo mengi sana nimepitia.
Huyu dokta.
Mambo mengi sana nimepitia. Yaani kaninyanyasa sana. Yaani sana kipigo kipigo na mimi. Nikikaa baada ya siku 3 kipigo, kosa silijui.
Wewe, kuna mtu anaweza akakupiga bila sababu?
Yapo.
Yaani mtu tu aanze tu kukupiga bila sababu.
Kuna siku nilikaa nilishika simu yake ndio ikawa kosa.
Sasa mimi nataka leo hii kama umeamua kukubali mapungufu yako na umekubali kwamba ulikuwa unazingua na unataka ujitengeneze katika namna nzuri, kama ambavyo jana ulikuwa umevaa ovyo, lakini leo hii umekuja umevaa vizuri bila mimi kukupangia mavazi. Nataka nijue, wakati mimi nimefika hapa kwa Happy, wewe haukuwepo, ulikuwa wapi? Maana kwa kawaida toka umekuja kila siku nikija na kukuta huko mazingira haya haya, lakini leo hii sijakukuta. Ulikuwa umeenda wapi?
Kuna sehemu nilielekea kwenda kuangalia kiko chumba maeneo ya Mbezi Mbezi huko. Kweli ile nyumba nimeiona, nyumba nzuri, kwa ndani sijaingia. Nimechungulia tu dirishani kuna chumba kimoja. Kwa pale nikakutana pale na wapangaji, wakampigia baba mwenye nyumba simu, akaniambia kesho asubuhi anakuja. Kama nikikipenda sawa nitaingia.
So maana yake chumba bado hujachukua mpaka sasa hivi.
Bado yaani nimetembea sana, vyumba vimekuwa adimu.
Sio tena usije ukawa umeshaanza kutumia hela alafu unatuambia sisi hela unayo ile.
Nayo ndio.
Nikitaka sasa hivi niione unaweza kunionyesha?
Nakuonesha.
So hizi nguo hizi sio mpya hizi.
Sasa unaona nguo mpya jamani, si nguo za zamani. Ila ipo. Siwezi kutumia.
So maana yake ile pesa ni kwa ajili ya chumba.
Nimehifadhi. Kama kesho nikilizia, tukielewana nitaingia.
Watu wanasema inabidi uanze maisha yako. Na hakika sasa hivi umeshaanza kuweka akili yako kwa ajili ya kuanza kusimama wewe na maisha yako.
Kwa hili nitapambana sana. Nitapambana sana.
Usiwe mjinga. Yaani ujinga ni nini? Ujinga ni kuamini kwamba maisha yako hawezi kuenda bila mwanaume. Yaani kwamba bila sisi eti wewe huwezi kuenda. No, unaweza kuwa unafanya mishe zako, unatafuta pesa zako, wakati huo ukiwa unajitengenezea maisha yako hata kama uko kwenye mahusiano yako ambayo umeyachagua wewe. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa.
So pesa ambayo imetolewa lazima upangishie chumba. Jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima hicho chumba nikione na nikirushe hapa kwa watu waweze kuona, wathibitishe. Ingawa aliotoa ni mmoja, lakini kwa sababu wote sisi lengo letu ni moja, maana yake lazima hicho chumba pia uniite na unionyeshe.
Sawa, kama kesho nikilizia, nikishaongea na baba mwenye nyumba nitakupigia simu uje ukione.
Sawa. Toka umekuja sijawahi kuwakuta hata mara moja mkiwa mnaongea na mdogo wako ile kawaida na kila kitu, si ndio? Ni kwa sababu mimi nilimwambia asiwe karibu na wewe kwa sababu hatujui umekuja na lengo gani. Nataka sasa leo hii ukiri kwa mdomo wako, nani aliyekuagiza uje ulazimishe kutaka hati ya nyumba? Ni nani?
Huyo bwana wangu ndo aliyenishawishi jamani. Huyo bwana wangu
Alikushawishi?
ndio
Ilikuwaje?
aliniambia pambania hati, wewe ni mkubwa, tukae nayo sisi.
Ili
Basi na mimi nikashawishika, nikawa namsikiliza yeye.
yani ili iweje? Yani mkae nayo nyinyi ili iweje? Yani nataka maelezo.
Yaani nikae naye mimi hapa, tukae naye yeye, mimi na yeye. Tuishikilie ile hati kwa pamoja. Tukabadilisha na majina. Basi na mimi nikawa nakaa namsikiliza yeye.
Wewe haukumuuliza tu kwa nini unataka ubadilishe majina wakati kitu ni cha familia?
Nilimuuliza, alichonijibu yeye, wewe si ndo mkubwa katika familia? Ndio alichonijibu yeye.
So kwa lugha rahisi, bwana dokta ndo aliyekuagiza wewe uje utuambie sisi unahitaji hati ukae nayo wewe kwa sababu ni dada mkubwa.
Ndo aliniagiza yeye.
Okay. So malengo yake makubwa ilikuwa abadilishe majina alafu nini sakifuatie? Auze nyumba yetu ama iwaje?
Na hisi ndo ilikuwa nia yake hivyo. Nia yake ndo ilikuwa hivyo, alishaniteka kabisa.
Kuteka kivipi? Au ndo mapenzi upofu?
Unajua kupenda tena.
Kwa ulimpenda mpaka ukawa unamsikiza kila kitu.
Nilipenda sana. Yaani sana nilipenda.
Kwani wewe sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 23.
Miaka 23 alafu naishi maisha kama una miaka 17 ndo unaanza mahusiano.
Na miaka 23.
So na vitu gani vingine ambavyo alikuwa anakuambia? Ni tuelezee kila kitu. Yaani maliza leo kila kitu.
Yaani kiukweli ndio hivyo tu, mtu kishapenda kila kitu atachokwambia fanya hivi na wewe unafanya, fanya hivi na wewe unafanya.
Vitu gani sasa alikuwa anakuambia?
Ndio kama hivyo alishaniambia inabidi wewe ndio udai pale hati.
Cha kwanza hati, vingine ni vipi?
Vingineo ni yake abadilisha nayo majina pia.
Baada ya hapo nini kingine? Yaani ukiachana na masuala ya hati, vitu gani vingine ambavyo yeye alikuwa anakuambia uvifanye kwetu huku sisi?
Kuna siku tulishakaa mimi na yeye na huyu bwana wangu. Kuna kitu alinielezea. Aliniambia katika nyumba yenu, ile nyumba ni ya kwako, wewe ni dada mkubwa. Kwa pale kwanza aliniambia majina tuandike la kwangu au la kwake yeye. Basi mimi nikaitikia sawa. Ndio.
So ndo kaanza unapiga piga masimu, unaanza kutoa taarifa serikali za mitaa, sijui na nini nini, ili mradi tu watusumbue, majina yaandikwe, si ndio unafanya hivyo?
Na kweli simu nilipiga sana. Mara tukawa tunagombana na Epi.
Ndio kaanza sasa kunitukana hadi mimi sasa.
Da. Nilikutukana kweli, nilikukosea. Sasa familia yangu niliwakosea kwa ujumla. Pamoja mdogo wangu na yeye kaka, niliwatukana sana.
Na vipi kuhusiana na Moshi? Mlienda Moshi mlikuwa mnakaa sehemu gani?
Kwa kweli Moshi sikuenda bwana.
Yeah?
Sikuenda Moshi, nilikuwa Dar hapa hapa.
Sasa kwa nini mlidanganya kwamba mpo Moshi?
Nilikuwa Dar kwa kweli, kusema kweli Moshi sijawahi kwenda.
So kwa nini sasa mlitudanganya? Ndio swali. Yaani kwa nini mlisema kwamba mmeenda Moshi wakati mlikuwa hamjaenda Moshi?
Basi tu tulipanga na bwanangu kwa hivyo. Tudanganye
Yaani lengo lilikuwa ni nini yani?
kama nilikuwa Moshi, kumbe Moshi mimi sikuenda.
So ulikuwa uko wapi?
Nilikuwa Dar hapa hapa.
Yaani Dar ni sehemu gani sasa?
Tulikuwa Chanika. Alivyotoka hapo tukahamia Gongo la Mboto hapo. Nilikuwa na kihela changu kidogo, nikawa nafanya biashara biashara kutembeza tembeza, vichupi, vitaiti, viboksa, shidilia. Nikawa nakopesha mtaani.
Sasa kulikuwa kuna sababu gani ya kudanganya? Maana hata mngesema mpo hapa Dar es Salaam kuna mtu angewafuatilia.
Hapana, nilikosea sana.
Yaani yeye ndio alokuambia mdanganye mseme mmeenda Moshi au? Kwa hiyo hata ile swala la kuja wewe kuondoka pale mpaka unafanya fanya vurugu zote mara kutishia kujiua na kila kitu, maana yake yote mipango ilikuwa ni ya kwako.
Yote ya kwake ndo alipanga. Kuna mimi nikaa namsikiliza yeye. Kila anachoongea mimi namsikiliza sawa sawa. Kila anachoongea mimi namsikiliza. Ila wewe iliniuma sana. Sasa hivi ndo najutia.
Sasa unajutia kwa nini wakati wewe maisha yako ndio umeyachagua na ulisema umeshakuwa dada mkubwa hutakiwi kukaa nyumbani?
Ndio hivyo tu, ndio changamoto.
Eh?
Ndio hivyo changamoto. Sasa hivi ndo najutia sana. Kama niliwakosea, niliwatukana sana, nilidai hati, yani nilikuwa na force mambo hata hayaeleweki.
Sasa mbona jana nilikuuliza ukawa hutaki kujibu? Ndio maana mimi unanipa mashaka kwa sababu isije kawa kwa sababu umepewa kale kalaki na nusu ndio unajiona sasa hivi hapo uanze kutubutubu ili uje kutuletea maigizo, kwa sababu ushaona okay, kumbe kuna watu wengine wanaweza kanipa hela. Ushanielewa? Hem, niambie ukweli. Hicho unachokisema umedhamiria ama unatuletea uongo sasa?
Hamna, usiongope, nimedhamiria.
Unajua hata kwa mama yako kipindi kile ulimzinguaga hivi hivi.
Nakumbuka.
So unakumbuka tulisimamisha kufuatilia michango tukawa tunahangaika na wewe hapa. Unatoroka unaondoka mwezi mzima, miezi miwili.
Nakumbuka ndio.
Ha?
Nakumbuka ndio.
So unakumbuka vizuri?
Eh.
So mnakumbuka hata mara ya mwisho mlikataa kumpa mama yenu dawa nyinyi?
Ndio
Hivi kwanza kwa nini mliachaga kumpa mama dawa? Uone kama unajua vitu vingine unakuaga kama ni laana. Unafahamu hicho kitu?
nafahamu ndio.
Eh?
Nafahamu.
Yani kuna vitu vinginewe sikutamani kulizungumzia hili, lakini kutokana na uchungu wa ujinga ambao unao wewe unanifanya hata naanza kuzungumza. Kwa sababu kwa mfano mama yenu alishaanza kupata wafadhali wa kukaa kabisa hadi anaanza kutafuta namna ya kusimama. Ghafla tena ndani ya miezi miwili akarudi nyuma, akarudi chini, kadhoofika mpaka kumpoteza. Dakika za mwisho kabisa anasemaga mimi sipewagi dawa. Alafu wewe na yule nawauliza sasa mimi sitafanyaje, sijui hivi na hivi, mnatoa maelezo ya kijinga. Hivi kwa nini mlifanyaga ujinga huu?
Kweli sisi tulifanya makosa.
Sasa
Dawa ziliisha kufuata tu, hatujafuata tena.
dawa ziliisha mkaacha kufuata.
Eh.
So, toka mmeacha kufuata mpaka anakuja kufariki ilishakaa miezi mingapi hapo katikati?
Kama miezi miwili na nusu hivi.
Yaani karibia siku 90. Umeshaona ujinga huo?
Eh, nakumbuka.
Sasa hivi usijifanye unajiliza, kwa sababu wakati mwingine pia iwe mafunzo hata kwa hao wanaotazama. Hakuna ujinga kama kutokumjali mama yako. Vitu vingine mnajitengenezea laana wenyewe. Unadhani laana ni mpaka mzazi aseme una laana wewe? Unadhani hivyo? Sio lazima mzazi aseme una laana wewe ndo utalaanika. The way ambavyo unaenda sawa na mzazi wako ndivyo utakavyopata baraka na ndivyo utakapopata laana. Ushanielewa? Na ndio maana hata siku zile mpaka tunakuja kumzika mama yule na kila kitu niliumia sana hadi machozi yanitoka, nikamwambia nyie ndio chanzo. Sikuwa na nia kulikumbusha hili mpaka likutoe machozi, lakini inabidi ujue kabisa kwamba wakati mwingine nyie ndio mnaendeleza hayo malaana. Kwa sababu haujawahi kutulia hata siku moja. Hauna ubaya wa kushindwa kuolewa wewe.
Bado mdogo, hauna mtoto mmoja tu, muda wote uko nyumbani, kama matukio yako yote unayafanyia mazingira ya nyumbani, hauna bahati mbaya hiyo. Yani hauna sababu ya kutokusema kwamba labda mimi nikitaka kuolewa nashindikana. Hauna sababu. So kuna vitu vingineo tu kiroho tunasema hizi ni laana. Wewe usha kutulia toka mamako amfariki?
Hapana.
Kuna cha maana usha kutengeneza toka mamako amfariki?
Hamna cha maana.
Kuna mabadiliko yote ya maisha yako yasha kutokea toka mamako amfariki?
Hamna chochote.
Nyie watu wawili toka mama yenu amfariki mpaka mimi ndo nimekuja kuwatoa kwenye ile nyumba mlikuwa mnakaa. Yaani wawili mmeshindwa hata kupata shilingi 15,000 kwa mwezi mlipie chumba, mmeshindwa kupanga nyinyi. Hizo ndo laana zenyewe. Sasa umetoka kwenye tabia ya kumletea usumbufu mama yako mpaka alikuwa analia sana. Sasa hivi sasa unaanza kumletea usumbufu mdogo wako.
Kweli.
Badilika. Muda unaenda sasa hivi na miaka 23. Umebakiza miaka 7 ufikishe miaka 30. Kwa umri ule uliokuwa nao na mwili ule uliokuwa nao 30 ushazeeka.
Nitabadilika.
Hauna sababu ya kuwa hivi. Yaani wewe una uzoefu mzuri. Mtazamaji pia huyu anajua kusuka sana. Anajitahidi sana kusuka. Kazi yake, maisha yake kwa ujumla ni kusukasuka pale mtaani. Lakini hivi vitabia vidogo vidogo hivi vya kutokusikilizana na mdogo wake na kuamua mambo. Yaani yeye akishapata mwanaume anajifanya ni mtaalamu sana wa kupenda. Anajikuta na mapenzi ya Kihindi, yani hivyo yani. Hili ndio tatizo kubwa linalofanya na kuwa mpumbavu, kwa sababu kipindi chote toka mama yake akiwa mzima kilichokuwa kinamzungusha huyu ni mapenzi. Mpaka akaja akaachana na yule bwana wake. Baada ya hapo na aliachana naye tena kipindi kile mpaka akaja kazaa mtoto kwa sababu ya mapenzi yale yale. Mama yake anaumwa, yeye ndo dada mkubwa, Happy bado mdogo, alikuwa anafanya kazi za ndani, lakini Happy ilibidi aache ile kazi akaja Dar es Salaam, ndo tukawa tuko naye kumhudumia mama yake. Huyu mapenzi mahabani uwe, yeye yuko na mwanaume tu. Walivyoshindwana, oh, mvuta bangi yule, mimi yule alikuwa ananipiga, sijui hivi na vile na vile na vile. Leo hii amemshinda tayari yule jamaa anaonekana oh mbaya nani. Tutajuaje kama unachokisema hicho ni cha ukweli? Vipi kama wewe ndio ulipanga uchukue ile hati miliki?
Hamna. Alinishawishi yeye, yote akawa anaongea yeye.
Kwa plani yake yeye alikuwa anataka azulumu nyumba.
Ndio nia yake nao.
Ni dokta au anafanya kazi machinjioni akawa anakudanganya ni dokta?
Mimi aliniambia dokta.
Mpaka leo hii hujawahi kuthibitisha kwamba ni dokta ama si dokta.
Ndio.
Kwani huko kule ambapo ulikuwa unaishi naye alikuwa anaenda kazini?
Alikuwa anaenda ndio.
Kazi gani sasa alikuwa anafanya? Maana kama ni kazi za kuajiriwa za masuala ya udaktari na kila kitu, sidhani kama mtu anaweza kaamua tu akaacha kazi hapa afu akahamia sehemu nyingine akaanza kufanya kazi. Na ni ndani ya muda mfupi, mwezi mmoja kama si miwili. Alikuwa anafanya kazi gani?
Mimi aliniambia kahamishwa.
Alikwambia kahamishwa.
Ndio.
Haya, umeona sasa faida ya kujifanya unajua kupenda sana?
Nimeshaona.
Umeona faida ya kutokusikiliza sisi? Nilikwambia kama mtu anakupenda mwambie aje hapa nyumbani, tutakaa, tutazungumza naye, tutakubaliana, kama anataka kuoa tumtambue. Si ulituona si takataka? Sasa hivi unahesabu idadi ya wanaume. Haujihurumii?
Najihurumia, nilikosea sana kweli.
Mimi nakusikitikia sana. Nakusikitikia sana. Na washangaa hata hao watu wanaokuhurumia wewe. Mtu anakaa hadi anatoa hela yake. Haya, nimepewa shilingi 50,000 yako hii hapa. Mtazamaji, nampa shilingi 50,000 nyingineyo ambayo nimepewa, na hii ni kwa ajili ya kumuongezea kwenye gharama yake ya kodi, kwa sababu kama chumba atalipia 20,000, maana yake hapo anaweza akalipia hata miezi minne au hata sita akiamua. Umeona bana, 240,000, ingawa bado pia pesa yake haitotosha, si ndio? Hivi 120,000 exactly. Kwa miezi sita 120,000 kama atalipia elfu ishirini ishirini. Kwa hiyo nadhani atakuwa tayari ana uwezo wa kupanga chumba. Sasa hii hapa 10,000 ya kwanza. Wewe hizo hela zote nione matokeo yake. Ole wako ujichanganye ukasema unaingiza sijui kwenye kitu gani, au ukajifanya mtaalamu. Ya pili hii hapa, ya pili yenyewe mikono juu sikuoni. Hii ya pili, si ndio? Hii ya tatu, hii ya nne, hii ya tano. Nikupa shilingi ngapi?
50,000.
50,000.
Nimesema ya kazi gani?
Nitaongezea kwenye upande wa kodi.
Sio upande wa kodi, hela uliokuwa nayo 20,000 20,000, nimekupa 150,000. Kwenye 150,000 chumba miezi 6 ni 120,000 na bakia 30,000. Hii hapa 50,000 isha 30,000 70,000. Maana yake hapo unaweza kaamua sasa ukanunua jamvi lako, ukanunua na mto wako ili usiumie kichwa, mwili uumie sio mbaya. Uanze kujipambania. Hela uliokuwa nayo unaweza ukaanza hata biashara ya vitumbua pale au mandazi au chochote ambacho kinauzika, unaanza kujitafutia shilingi 1000 2000 zako, ukijumlisha na kusuka, maisha yanaendelea.
Sawa, nashukuru.
Raundi hii ukija kuleta mambo ya ovyo, kaa ukijua mimi sitoshughulika na wewe kwa chochote, kwa sababu tayari haupo kwenye maisha yetu. Tutabakia tu kuwa ndugu, lakini kwenye kukaa sijui kushirikiana na wewe kwenye jambo lako binafsi, si ufanya maupumbavu, kaa ukijua tutashughulika nalo. La tatu, pale utakapokuwa unaishi wewe, utakuwa unaishi wewe na mtoto wako. Kwa lugha rahisi ni kwamba utaanza kujisimamia maisha yako, si ndio? Na maisha yako unaanza kujisimamia kwa shilingi 200,000, kwa sababu 150,000 jumlisha 50,000 inakuwa 200,000. Utapanga chumba hiyo hiyo, utajua mwenyewe utalala kwenye jamvi, kwenye mkeka ni hiyo hiyo, utajua mwenyewe la umeme utalipia ipi, uanze hapo maisha yako. Ukishajifungia ndani wewe na mtoto wako, utakuwa na akili, utajua mtoto wako anatakiwa ale asubuhi, mchana na jioni, utatoka utapambana. Si unanielewa?
Ndio.
Eh?
Ndio, nakuelewa.
Sisi hatutoshughulika na matukio yako yeyote. Ukiamua kujifanya unarukaruka kwa kila mwanaume, nadhani unajua magonjwa yanaitwa HIV, eh?
Ndio, najua.
Si unafahamu eh?
Ndio.
Na si unajua kwamba ugonjwa unaua eh?
Ndio.
Ukiendelea na tabia yako sasa, kwa sababu ukiwaga huru sasa unatamani wanaume waje hata 50 pale ndani. Endelea kuwaleta, endelea kuwapikia vyakula, endelea kupoteza muda. Endelea kushinda hapo nyumbani kama ambavyo unapenda, kwa sababu ukitafutiwa kazi, ukishauriwa kazi, ukiambiwa tufanye hivi na vile hautaki. Wewe unachojua tu ni umekula, umeoga, umetulia mazingira ya nyumbani, watu wote, wanaume wote wanakufuata pale. Uendelee na hiyo tabia, sawa eh?
Hamna, shaacha.
Nampigia simu sasa, kuna mtu mwingine, achana na huyo ambaye alituma hela. So kwa huyo ambaye ametuma hela, mama yangu nakushukuru sana, umetuma shilingi hii hapa shilingi 50,000 ya huyu Happy na ni Tina, lakini pia naenda kumpa 50,000 pia Happy ambayo umenipatia. Kwa hiyo nadhani nakuwa nimekamilisha kile ambacho ulikuwa umeniagiza, si ndio bwana? Nampigia mama mwingine ambaye alikuwa anahitaji kuongea na wewe, tuone kama yuko hewani ili tumsikilize na yeye pia ana yake, si ndio? Ehe, lakini pia kuna mama mwingine ambaye ndo huyu nampigia, amesema anafuatilia saluni. Yes, huyu hapa. Hello.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam, hali?
Salama tu, vipi za mtu wako?
Salama, pole nimekukurupusha.
Hamna neno, nimekaa tu nimepumzika.
Ah.
Sisi kwetu bado ndo saa 2, lakini jua linawaka ile mbaya.
Bwana huko Ulaya bwana. Kwa hiyo linazama saa ngapi hilo jua? Saa hii saa 2 alafu jimiwaka. Linazama saa ngapi?
Sisi tunaswali magharibi pia bado kweupe.
Na okay.
Na ndo saa 4 hiyo. Sisi tunaswali saa 4 magharibi.
Na. Na okay. Sawa.
Kiza kinaingia hasa hasa kabisa, kukiingia kiza sasa hivi ni saa 5 na
Ah, saa 5 usiku ndo giza linaanza kuingia.
ndio linaanza kuingia, yani kama ndo la saa 12 kule kwenu tafikiri.
Ah, se huko raha sana.
Kwa sababu tumeingia sana, tukiingia sana ndio inakuwa majira yanakuwa namna hiyo.
Sawa, niko na Tina huyu hapa. Unaweza kuongea naye sasa kama ambavyo uliomba uzungumze naye. Unaweza kuongea naye na kusikiliza.
Oh, nimefurahi sana, nimefurahi.
Huyu hapa.
Halo? Halo?
Haya, asante.
Halo?
Halo Tina, vipi hali?
Safi, shikamoo.
Sikiliza.
Marhaba, mzima?
Mzima za huko?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Naendeleaje?
Ehe, Tina, hatujambo, alhamdulillah. Mimi nafuatilizia sana kipindi cha Zahir.
Mm.
Unatakiwa uwe na akili, wewe ni mkubwa kama alivyokuambia yule mama wa Marekani.
Ndio.
Ukiwa mkubwa lazima ubebe jukumu, na jukumu ni la wale wadogo zako, na si wadogo zako tu, kwa sababu ile jukumu pia sio lako wewe peke yako, ni wewe na nani na Epi.
Ndio. Ndio.
Lakini hivyo unavyokwenda wewe, kwa sababu sisi ni watu wazima tunaijua vile dunia inaenda sasa hivi. Karne hizi ni mbaya, nani Epi, karne mbaya sana hizi.
Mm.
Hakuna mtu mwenye huruma, na ukiona umepata mtu mwenye huruma na waangalia, wakati familia yako ipo, shangazi yako yupo, baba yenu yupo, Zahiri kajitolea, jua kama Mungu kamchagua huyu kuja kutusaidia baada ya mama yetu kuondoka.
Ndio. Ndio.
Unatakiwa utie akili.
Watakuja kukufanya vibaya. Wahuni wamejaa, hawana huruma. Sasa hivi binadamu hawana huruma, hawana huruma, ni wanyama.
Ndio.
Utamuona nje ana fremu ya ubinadamu, lakini ndani ni mnyama.
Ndio.
Usiamini mtu, acha kudanganyika na dunia, maisha mafupi. Alafu hii dunia yenyewe kwa karne zenu nyinyi hakuna starehe.
Ndio.
Karne zenu nyinyi sasa hivi kwa siku watu wazima tunaona hakuna starehe. Unamtupia ndugu yako watoto, anashindwa kufanya kazi. Unajua kama umebahatika sana kupata ndugu mwenye akili, sio watu wote wanapata ndugu wenye akili eh?
Ndio. Ndio.
Mdogo wako ana akili sana, shukuru Mungu, sema alhamdulillah, namshukuru Mungu kunipa ndugu mwenye akili na mwenye roho ya imani. Kwanza anakubali kubeba mizigo yenu, ile mizigo sio yake peke yake, mama yenu amekuachieni nyie. Unaona, ile mizigo lazima ukae umsaidie kuangalia dogo zako. Sasa kama wewe huwezi kufanya kazi, mwenzako anaweza kufanya kazi. Kaa nyumbani uangalie watoto, midhali analeta riski eh?
Ndio.
Au mpangeni zamu, mtafute kazi na wewe ufanye, kwa sababu hayo sio maisha ambayo utasema kama au kuna watu wananisaidia. Kuna kama ule mama amejitolea wa Amerika atakusaidia. Hawezi kukusaidia siku zote hivyo, lazima na wewe ukibeba na wewe ubebeke, sio ujiendekeze tu, lazima na wewe ufanye kazi.
Ndio.
Wewe ungeelewana na mdogo wako, mkatafuta kazi, mkapeana zamu. Kama wewe ukienda asubuhi mpaka mchana, ukirudi na yeye anachukua kazi ya jioni. Hata yeye pia asifanye kazi mpaka usiku. Ni hatari kwa watoto wanawake, hatari.
Ndio.
Afadhali ufanye mpaka saa 8 na yeye afanye mpaka saa 1, saa 2 arudi nyumbani. Hata hiyo pia ni saa nyingi kwa maisha ya leo, ni wakati mbaya sana kwa watoto wa kike. Sasa ndugu yangu, hata kama sisi tunataka kujitolea kuwasaidia, tutakusaidia vipi? Alafu wewe unakuwa na jeuri. Unajua kama Zahiri anachukua mzigo mkubwa sana. Kwanza fikiria, huyu mtu hatuhusu sisi kichwa la miguu, si ndugu yetu, lakini kajitolea kuwachukulieni nyie kama wadogo zake eh, familia yake pengine hata washughulikii kama anavyowashughulikieni nyie.
Ndio.
Sasa alafu unakuwa unajibu jeuri, unajibu maneno ya kijeuri, si vizuri na sio sifa kwa mwanamke, sio sifa kabisa.
Ndio.
Leo mimi nasema ukipata mtu anayekufadhili, nafikiri huyo huyo ndo namshika, huyo huyo ndo unamshika.
Ndio.
Wewe umemjibu maneno mabaya hapo, namwambia hata huyo kakako nenda kamwambie, unamchukulia Zahiri kama mtoto mdogo. Lakini kuna temu amekujia amekuhoji hoji pale, yule mama wa Kimarekani, ukawa na yeye mwenyewe Zahiri amekuhoji, ukawa unasema ah, mimi sina pa kwenda kaka. Unakumbuka tena kama nyuma, kama unakosea unamwita kaka, wakati huyo huyo kaka ulitaka kumtafutia matatizo, mambo ya hati za nyumba. Kama yule mwanamme mfano, kama mimi ningekuwepo, wallahi yule mwanaume alikudanganya yule ni mtu mbaya tena, kimbia kabisa, usirudi kumtafuta, ala asije kukutafuta. Mimi naamini yeye ndo alokudanganya utafute hati ya nyumba upeleke. Sasa hati ya nyumba ungechukua, unajua angekufanyaje?
Eh.
Angekuambia tukachukue mkopo, angechukua pesa akaingia mitini, wewe ukabakia kwenye mataa na ile hati ya nyumba usingeipata, na zile pesa ule angepata angeenda kutumbua akatafuta mwanamke mwingine. Kuwa na akili ndugu yangu, kama kuna watu wamejitolea kuwashika kuwabeba, jichunguze kwanza, mimi na matatizo gani? Kwani mimi na nini? Mimi na nini? Jichunguze ndugu yangu, si tunajitolea kuwasaidia. Mimi nataka, mimi nakuja huko mwezi wa 8, Mungu akiniweka hai, nimemwambia Zahir atanikutanisha na Happy na wewe kama Mungu akipenda kurudi kwa Mola wako, rudi kwa Mungu, kwa sababu huyo Mungu sio Waislamu tu.
Mm.
Mungu ni mmoja wa watu wote, na mafundisho ya Mwenyezi Mungu anatufundisha sisi Waislamu mpaka kwenu nyinyi Wakristo yapo kwenu kwenye Bible yapo Bible na Korani sawa sawa, baadhi ya vitu tu watu wamebadilisha badilisha. Sasa wewe rudi kwa Mola wako, muombe Mwenyezi Mungu msamaha na umuombe mzazi wako msamaha alikolala, pengine afurahii yale unayoyafanya. Unamtesa ndugu yako, unamtesa mdogo wako na wadogo zako wengine. Mizigo ile ule hepi, sio kubeba mizigo mizito kama ile, kwa sababu awe na mtoto awe na wadogo zako na baba yenu bado yuko hai. Kwa nini? Lakini leo sisi tunafanya kwa sababu pia Zahir tunamwona anajitolea. Kwa nini tusimuunge mkono mwenzetu? Na sisi tumuunge mkono mwenzetu, midhali anafanya jambo la maana na Mwenyezi Mungu anataka tutendeane wema. Sasa wewe watu wanataka kukutendea wema, unajibu jeuri, sina pa kwenda, nifanye nini? Na siku zile ulimwambia nini? Pata maisha yako, usinifuatilizie maisha yangu. Hayo sio maneno ya kumjibu mtu mzima, sio maneno ya kumjibu mtu mzima. Tena ulikosea sana kumjibu Zahiri maneno kamayo wakati yeye ndo anapambana. Mimi ninavyokuambia Epi, kuna ndugu zake pengine hata hawashughulikii kama nyinyi, hawashughulikii, anawajali nyinyi tu. Lazima uweke heshima.
Uweke heshima, hajawahi kuwatupa mkono toka mama yenu amefariki. Anawasimamia kwa hali na mali, anawapigania, anatoa matangazo huku na huku ili nyinyi mpate kusaidiwa. Halafu tena wewe unakuwa jeuri, unamjibu maneno ya kijeuri, unasikiliza watu wanafiki. Ndugu yangu, mimi nakwambia ukweli, mimi ni mama mtu mzima, naelewa maisha vile yalivyo, karne za zamani na za sasa hivi. Wallahi, kama hautabadilika utakuja kuanguka pabaya, tena utaumia vibaya sana, vibaya, na hakuna atakaye kuokoa, hakuna atakaye kuokoa, hakuna atakaye kusaidia. Kwanza ona huu mfano tu mdogo sasa hivi, mnasaidiwa na nani kama sio Zahir? Zahir kama hajapiga kelele kwenye mitandao kama hivi, hakuna mtu atawasaidia. Hapo ulipo sio kuona hangaika, unalala vibarazani.
Ndio.
Nani amekuja kukwambia Happy njoo nani Tina njoo kae na mimi hapa nyumbani? Niambie kuanzia time ambao uliorudi wewe ukakataza usiingie kwa nani, kwa Happy. Nani amekusha kukusaidia wewe?
Hakuna.
Hamna. Ndo pale utie akili basi, tie akili, urudi kwa Mola wako, mwambie Mwenyezi Mungu nisamee, nilikosea. Ni akili mbovu niko nazo, na mamako muombee dua sana, na umuombe msamaha pia, hata kama amefariki. Umuombe msamaha sana Zahir. Kama unataka msaidiwe, lazima uwe kitu kimoja na ndugu yako, ufanye kazi, mpiane kazi, hata kama ni za masaa 2. Hata mkisema bwana, sisi tunataka mtaji tufanye biashara, uelewane na mdogo wako. Unajua wale wadogo zako mamako aliwaachieni, hawatakuheshimu hata siku moja na hawatakupenda kwa hayo mambo unayoyafanya, wallahi hawatakupenda kwa sababu wewe mwenyewe ndio unajivunjia heshima, kuwatelekeza.
Ndio.
Umeona, sio kitu kizuri.
Ndio.
Mpaka nani yule mdogo wako ame kazi sasa inaanza kumshinda, unaona, kwa sababu anafikiria watoto nyumbani, pengine anapata kazi ya usiku na usiku hawezi kuacha watoto. Mimi nahisi kwa ushauri wangu, mimi haunijui, mimi sikujui, lakini kwa sababu mimi nafuatilizia kipindi chenu na namuona vile Zahir anapambana, mimi nahisi uombe msamaha sana, tena mwangukie kwenye miguu na machozi ulie, na machozi ulie, kwa sababu umekosea sana.
Mm. Mm. Sawa.
Na zile comment kakwambia kweli, wewe mwenyewe ingia kwenye YouTube angalie comment, hakuna comment hata moja na kusifia. Wote wanakuwa, wote wanakubeza, wote wanakusema, wote wanakutukana.
Sawa.
Kweli unaona ni vizuri hivyo?
Hapana.
Si vizuri. Si vizuri. Rudi kwa Mola wako, mwambie Mwenyezi Mungu nisamee, nimekosea. Mimi nataka kurudi niwe na ndugu yangu, nimsaidie ndugu yangu, tulee watoto wetu. Tulee watoto wetu, mpambane, mjilipie kodi. Zahiri ameshatafuta kianzio ya kumalizia, malizieni wenyewe. Sasa tutakuwa nawaambiani na kodi ya nyumba. Jamani, tumeshampangia Happy, sasa tunahitaji kodi ya miezi 6 imeisha, tunahitaji tena kodi.
Hapana.
Hapana, sio vizuri, hayo sio maisha, kwa sababu kila mtu ana shida, kila mtu ana shida, watu wote wanalia, watu wote wanalia, na sasa sio kulia tu, na roho za kutoa watu hawana. Ukiona mtu amejitolea kusaidia, sema Mungu kamchagua huyu kumleta atusaidie sisi. Ni Mungu kamchagua, lakini watu wote sio watu wa kusaidia. Sasa mimi nakwambia, huo ni ushauri wangu nimekupa. Tena ninakwambia hivyo kwa sababu mimi nawapenda, nawatizama, nawaonea huruma. Nakumbuka niliwahi kuifuatilizia klipu moja ya mama yenu kipindi alikuwa anaumwa, lakini kufuatiliziaga sana.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nakuonea huruma kwa sababu gani? Nyinyi ni wanawake, hakuacha mtoto wa kiume mkubwa kusema ndio mwenye majukumu. Sasa wewe ukikaa unamfanyia ndugu yako mambo kama hayo, na yeye mwenyewe anakwambia anakuheshimu hata kama akikosea. Mimi na wadogo zangu kuna wengine hatuongei mpaka leo, lakini kwa sababu mimi ni mkubwa nawaambia maneno ya ukweli na hawataki kunielewa. Ushaona, kwa sababu watu wengi siku hizi hawataki kuelekezwa.
Mm.
Ukimwelekeza na kuona wewe adui yake, lakini mdogo wako yeye hayuko hivyo, mashallah. Yule mdogo wako ana akili sana, na ndio maana unaona watu wamejitolea kusaidia kwa sababu ana akili. Na mazungumzo yake yote akihojiwa, maneno anazungumza, unamwona ni mtoto mwenye akili kushinda hata wale watu wazima wenye akili wenye kumzidi umri. Sasa rudi kwa Mola wako, muombe Mwenyezi Mungu, watakuja kukurepu wa vijana wakutupilie mbali huko, wakuilie mbali, wakutupe maporini. Unapata faida gani ndugu yangu? Eh? Na we umri bado mdogo, na unaweza ukasurvive wewe na mdogo wako, na misaada watu wanawapa, lakini na nyinyi mkaonyesha nguvu.
Aya. Sawa.
Fanya kazi, mpeane zamu na Happy na nani na Happy, au kama mnataka kufanya biashara mshirikiane, mwe kitu kimoja. Kama mtafanya mgahawa, mpike vyakula, fanyeni kitu mshirikiane pamoja. Lakini mambo ya kusema sawa mimi nitaondoka, sawa utaondoka, unaenda wapi? Huku unasema mimi nitaondoka, hata ule mama akakupa hiyo pesa, wallahi haitakusaidia. Maisha yamepanda, maisha ni makubwa kushinda hiyo pesa umepewa. Kama amekwambia tafuta chumba uhame, wewe unafikiri hiyo pesa utalipa kodi ya miezi 6?
Nani atakukubalia? Hiyo pesa ukipewa, kufumba na kufumbua siku hizi siku zinakimbia haraka sana, zinakimbia haraka sana. Yaani kufumba na kufumbua, kodi yako ya mwezi mmoja au miezi miwili umelipa ishaisha. Na hiyo kodi kisha atakulipia nani? Utarudi utupo nje, ndio kakae barazani kwa hepi. Sasa hiyo sio maisha, sio maisha.
Aya, sawa.
Wallahi mimi nakuhurumia, watakuja kukufanya vibaya. Wa binadamu wamegeuka wanyama, afadhali huyo mnyama kuliko binadamu. Atakufanya vibaya. Badilika. Sioni maisha yenyewe uko nayo.
Aya,
Kwanza una starehe gani? Hauna starehe yoyote. Unashinda njaa, unalala njaa, unakaa ovyo, upati sehemu ukakoga, ukajinafasi, ukalala vizuri. Unaona ni maisha kweli?
hapana.
Umejitia kukimbia, unampata mwanamume Moshi, kama ni Moshi, kama ni wapi, kakukimbia, umerudi tena pale pale kwa yule yule ndugu yako ambaye mlikuwa mpatani, umerudi tena pale pale. Wahurumie basi wale wadogo zako.
Aya, sawa.
Nakwambia usipoangalia hawatakupenda maisha, ni wale watoto maisha hawatakupenda. Sasa kwa hiyo rudi kwa Mola wako, mwambie Mwenyezi Mungu nisamehe. Mimi nakwambia mafundisho ya Korani na kwenye Biblia, Bible ya kwenu ya Kikristo ni hayo hayo. Sio kama Mungu amekataza Waislamu tu Wakristo, hapana. Hapana, mafundisho ni yale yale. Kuwa mtu mwema katika watu wema, watu wawajali, watu wawasaidie. Unaona, watu kuona mtu anatoa pesa 200,000 300,000 akusaidie ninyi, na wakati ana watu wa ndani ya familia wanasubiri wasaidiwe. Lakini kwa nini mtu anasema ngoja niwasaidie hawa? Ni kwa sababu Mungu labda amemtuma yeye, nenda kawasaidie wale. Sasa hatuwezi kusaidia mtu ambaye hayuko mtu mwema. Ukiwa mwanamke mwema mwenye heshima na adabu, mtu atasaidia. Lakini kama utaendelea hivyo hakuna atakaye kusaidia. Wallahi na mwenyewe atakusaidia. Huyo amekupa hiyo 150,000, mimi nakwambia hakupi tena. Hata kama yuko Ulaya, mimi nakwambia wangapi wako Ulaya si wanafuatilizia mitandao hiyo, wanaona vitu vyote.
Ndio.
Mtu kutoa pesa yake hivi akakwambia chukua bure, si rahisi. Si rahisi. Kwa nini? Sio kwa sababu ya maisha, pia sababu ya roho. Binadamu hatuna huruma tena. Huruma hakuna. Sasa mimi nimemwambia Zahiri, mimi nitakuwa na nitaweza kuchangia. Nilikuwa nimeahidi mwanzo, lakini tukawa tumepata msiba. Kwa hiyo mimi naweza nikachangia chochote kidogo nitakachojaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini ushirikiane na ndugu yako, acha kumnyima nafasi ya kufanya kazi. Na usijiendekeze ukakaa unalea mikono tu nani chini.
Aya, Tina.
Hakuna mtu analea mikono sasa hivi. Hata kama una kazi ya kufanya, basi utauza mandazi, utauza uji, utauza vitumbua, vinafanyika hivyo vitu, lakini kuliko ukakaa ukalea mikono ukasema watu si wanatoa misaada, kaka Zahiri kaishapewa pesa tuletea chakula. No, watu wanatoa leo, kesho watatoa. Pale mtu amekubeba na wewe jibebe. Kwa hiyo ndugu yangu mimi nimemwomba sana sana, nikamwambia naomba nikutanishe naye na mimi niongee naye, labda anaweza akakubali, kwa sababu pia na watoto. Mimi na watoto alhamdulillah, lakini siwezi kusema kama nitajisifia moja kwa moja, lakini nasema alhamdulillah.
Ndio.
Najua uchungu wa mwana, najua uchungu nikimwona mtoto wa mwenzangu vile alivyo, na mimi nasikia naumia, kwa sababu na mimi na watoto, lakini nasikia nakuhurumia sana sana. Yaani nakuhurumia kwa sababu gani? Nakuona kama huna akili mwenyewe, mdogo wako ana akili kukushinda. Sasa wewe unatakiwa na wewe ubadilike, rudi umwambie Mwenyezi Mungu, kwani mimi nakosea wapi? Labda kuna kitu umemkosea Mwenyezi Mungu hajafurahia. Rudi kwa Mola wako, muombe Mwenyezi Mungu akusamehe na umuombe Zahiri msamaha, tena umshike na miguu na isiyo mlambe. Kwa sababu gani? Watu wote Tanzania ambao unaowaona wewe na unaowajua wewe, nani alijitolea kuwasaidia ninyi?
Ndio. Hamna.
Hicho kitu cha kwanza hakuna. Sasa huyu mwenyewe amewashikeni, jua ndo baba yenu huyo, ni kaka yenu na ni baba yenu, kwa sababu bila ya yeye hamwezi mkasurvive.
Ndio.
Hii mimi nawaambia. Sasa mimi naomba umtake radhi sana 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 sana, tena nakulia na machozi. Hata mdogo wako mimi nahisi uombe msamaha, ulimkosea sana, kumkosesha kazi, akakaa nyumbani akalea wadogo zako, ile mizigo ukamwachia peke yake, umemkosea sana. Rudi kwa Mungu, uombe msamaha, watu watizame jinsi gani watawasaidia, kwa sababu mimi naamini hata hiyo hela yenyewe umepewa itakusaidia kitu, haikufikishi popote. Hata hicho chumba hutopata, na ukikipata ni mwezi kufumba na kufumbua, umelala umeamka, mwezi umeisha, wanakwambia kodi sina, umetupwa tena nje yale yale.
Sawa.
Omba msamaha kabisa, dhahiri atizame jinsi gani atakusaidia. Mpango wa kulala nje utarepiwa wewe.
Wallahi watakurepa. Kuna vijana wamekaa, sio vijana tu, mpaka watu wazima wana roho za kinyama. Sisi ni watu wazima tunasema kuna mtu anaweza akaturepa akatushika, lakini tunaogopa pia kutokana na hali ilivyo ya kidunia sasa hivi.
Ndiyo.
Rudi kwa Mola wako, msaidie ndugu yako kulea wadogo zako, muelewane, mfanye kazi pamoja, mupeane zamu au mfanye biashara mwa kitu kimoja, tupate sisi wote kuwasaidieni.
Sawa.
Leo kama huyo katoa 150,000 mfano, mimi nimekuja nimepiga 300,000, mwingine kule kwa Zahiri kapiga milioni, nyinyi mnapata. Huyu katoa, huyu katoa, huyu katoa, wallahi milioni mnapata. Wakati kuna watu kama nyinyi wanakosa hata mtu wa kuwapa ile mia mia ya kununua, mfano hata kununua chupa ya maji ya kunywa hawajapata. Lakini leo nyinyi mnaweza mkapata, mkishirikiana mtakuwa na maisha mazuri, mtakuwa na maisha mazuri.
Ndiyo.
Lakini kama mkushirikiana mkafarakiana, mwenzako ataendelea, wewe utabakia pale pale nyuma mlango. Sababu nimeona watu wengi wanamsapoti yule mtoto mdogo wako, wanasema huyu ndo kumsapoti, jua na mizigo huyo, hepi mnamsaidia wa kazi gani? Hana mizigo yoyote, akapambane na maisha yake. Sasa unaona hiyo ndo sifa?
Hapana.
Hiyo sio sifa. Na Hepi pia inamuuma, hawezi kukasema akakaa ndani anakula chakula, wewe uko nje kakunyima. Kweli ana haki, lakini roho yake inamuuma kwa sababu ule hana roho hiyo, ule hana roho hiyo, lakini roho inamuuma, imebidi ale chakula, wewe ukae nyuma mlango, sio vizuri. Omba msamaha sana na uache jeuri, uache kiburi, jishushe.
Sawa.
Mtu anapotaka kitu anajishusha, na siku zote Waswahili anakuambia mtaka cha uvunguni sheti ainame. Sasa huwezi kusema unataka cha uvunguni ukaleta jeuri, ah, nani atanitolea mimi siwezi kuinama. Hautapata, na atakaye kutolea atakwambia sikupi, mbona kuinama kuchukua mwenyewe? Kwa hiyo usifanye hivyo.
Sawa.
Dunia mbaya sasa hivi ndugu yangu, dunia mbaya. Ogopa, usimwamini mtu sasa hivi zaidi ya huyo anayekusaidia. Huyo huyo anayekusaidia labda ndio muamini, watu wengine usiamini. Wanaweza kukuchekea usoni hivi, nyuma ya mgongo wameshakupangia plani moja mbaya sana. Achana na hayo maisha, hayo maisha ya kipumbavu, maisha yani ni maisha ambayo tuseme kwenye umalaya haumo, kwa sababu ungekuwa malaya tungekuwa unaingiza unatoa unaingiza unatoa na pesa inaonekana umepata. Wanaume sasa hivi hawakutaki kwa sababu wanajua hauna mbele hauna nyuma. Ngoja wakuone umekaa hapo umetulia, kila mmoja ataanza kukutafuta. Kuwa na akili, tumia akili,
Aya, sawa.
tumia akili, hapana kujiendekeza ukajiendekeza ukajiendekeza ukasema ah, maisha yanaenda. Maisha yataenda, mwisho wako maisha yako yatakuwa mabaya zaidi kuliko hapo. Hakuna mtu atakataka kusaidia kwa sababu watu wengi sasa hivi, fikiria, watu wote wengi wana masimu simu. Kila utakaye kuona ah, huyu si ndio yule anayemsumbua mdogo wake huyo, achana naye, unamnunulia chipsi za nini? Wanaanza kukupiga vita.
Aya.
Sasa wewe ndugu yangu, hayo sio maisha. Rudi umsaidie ndugu yako kulea watoto wale wadogo zenu wanawahitaji nyinyi. Atakachopewa ndugu yako na utapata kula hapo hapo, usilete jeuri, usigombane naye. Wewe fikiria mpaka watu wa nje, sisi tunajitolea kusema tuongee na wewe tukukanye. Mimi nakukanya kwa sababu nakuona kama mtoto wangu, na nikija inshallah, panapo uhai Mungu aniweke, nitawatafuta na nitakuja kuwaona inshallah.
Sawa.
Mwenyezi Mungu aniweke hai, mwezi wa 8 sio mbali. Kwa hiyo mimi nahisi fanya hivyo, omba msamaha sana, kwa sababu umemkera dhahiri. Ni kama mimi yaani nasikia kama umeniumiza sana mimi kama mimi umeniumiza sana, kwa sababu namwangalia anavyojituma juu yenu, alafu nikitizama hawahusu kichwa wala miguu, kisha uona mjibu maneno ya jeuri, inaniumaga sana, inaniuma mpaka nimetia na mimi komenti zangu nyingi sana. Nimpigia nikamwambia achane na wewe Zahiri, achane na huyo, simsaidie, machi ende dunia impige, alafu atarudi. Kwa sababu gani? Vile unamjibu jeuri na yeye yuko anapambana kwa ajili yenu. Sio vizuri, sio vizuri kabisa.
Sawa.
Yaani mingie na umwombe msamaha, umwangukie kwenye miguu sana sana, tena naombe ahadi kubwa sana, umwambie mimi sitorudi kukuvunjia heshima, kwa sababu unapomvunjia heshima mitandao, watu wote wanaona, dunia nzima yenye YouTube wanaona unavyomkosea adabu, na ndio maana watu wote wanasema Zahiri, achana naye huyo, usimpe hata chupa ya maji ya kunywa. Sasa wewe unaona ni sifa kweli? Wewe ni mtoto wa kike, afadhali ingekuwa mtoto wa kiume tungesema ah, hata kwenda kuhangaika, atabeba magunia, atabeba mikaa. Wewe huwezi kufanya hivyo vitu, na unaonekana wewe happy, huwezi kufanya biashara, lakini jitahidi, jitahidi, jitutumue na wewe na ndugu yako msaidiane, mwe kitu kimoja, na sisi tupate nguvu ya kuendelea kuwasaidia.
Sawa.
Aya, sawa.
Mimi nakuhurumia sana wallahi, nakuhurumia. Watu watakuja kukurepu wewe, hawana huruma tena, sio watakurepu wakuachi hapo, wataenda kukuua wakutupilie mbali huko. Sio vizuri.
Sawa.
Rudi kwa Mola wako, muombe msamaha, na mdogo wako uende ukamwombe msamaha tena, umuombe msamaha sana. Mwambie ndugu yangu, nilikukosea sana, nimekutupia mizigo ya mama yangu. Hii mizigo sio yako peke yako, ni yangu mimi na wewe.
Sawa.
Watu tumejitolea tuwasaidie. Kama hivyo mimi nasema nitasaidia, lakini mimi siwajui, hamnijui. Lakini ile imani tu, labda Mungu kanambia na nijaze imani, waangalia watoto na wao wasaidie chochote. Kwa hiyo sisi tunafanya kwa ajili ya Allah na Zahir anafanya kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo usifanye kukosa heshima. Muheshimu sana huyo kaka, muheshimu tena, umuheshimu kweli kweli, hata ikiwezekana kazi hatopangusa, kwa sababu ni mtu ambaye amejitolea sana. Kama ninavyokwambia, ana watu, ana family, ana familia yake amewaacha na wakimbilie ni nyie.
Ndiyo.
Hicho kitu Saudi na uweze kumwekea heshima sana. Huyo ndo baba yenu ambaye amelia. Huyo baba yenu mlikuwa naye kama yuko hai ni baba jina. Huyo ni baba jina.
Ndiyo.
Angekuwa ni baba baba kweli, angekuja kubeba hiyo mizigo mama yenu ameacha. Kwa hiyo sasa mimi nakushauri ndugu yangu, kama utanisikiliza, mimi nakushauri kama mtoto wangu, na mimi na mtoto wa kike, rudi umuombe Mwenyezi Mungu msamaha, umlilie sana na mamako muombe msamaha, mwambie mama, nimekosea, umetuachia mizigo nimeitelekeza.
Ndiyo. Aya.
Utaona Mungu atawafungulia, lakini hivi hivi hakuna mtu atakusaidia ukiacha jeuri na kumjibu maneno machafu nani Zahir. Wallahi hata mimi nikisikia umemjibu maneno mabaya mimi sitofurahia na sitosaidia, sitokusaidia.
Aya.
Mimi nitamsaidia ipi peke yake?
Sawa.
Sitokusaidia. Huyo mshike, sema huyo msimwite kaka, huyo ni baba, huyo ni kama baba yenu. Huyo amechukua tena, amechukua nafasi hata sio ya baba yenu pia. Mimi naweza nikasema, sijui niseme ni mtu wa aina gani Mungu kamchagua kamteremsha kwenu. Wako watu wengi wanahitaji msaada hivyo, lakini kakushikilieni nyie tu, nyie tu, nyie tu. Alafu tena unakuwa unamjibu maneno ya jeuri kwenye makamera kama hivi, ma YouTube watu wote wanaona, sio vizuri. Kuwa na heshima nani Tina, kuwa na heshima, weka heshima, ujue kama huyu ni mkubwa kwangu, napaswa kumheshimu. Hata yeye hataki kutukana Zahir, wewe mwambie sawa, nimekosea kaka, nisamee, nimekosea baba, nisamee.
Sawa.
Mtu hujishusha, usijibu maneno ya jeuri, unaumiza kila mtu, sio mimi peke yangu nimeumia. Nafikiri kila ambaye ni mzazi ameumia, na ndio maana tule mama Amerika pia kaumia, kwa sababu naye ni mzazi. Haiwezekani wewe unajibu jeuri tu, unajibu jeuri jeuri jeuri, itakusaidia nini? Na mwanzo mlikuwa mnaenda naye vizuri Zahir, mnaenda naye vizuri tu, ameshikana na nyie mikono, mkono kwa mkono, mkono kwa mkono.
Ndiyo.
Mkimwambia hatuna kitu cha kula, anakuja pale analeta pesa. Kwani anachuma kwenye miti? Hawana shamba?
Aa.
Lakini anasema hawa watoto nimetoka nao mbali, nikiwachia nani atawasaidia? Sasa na nyinyi lazima mweke heshima pale, mweke heshima, mweke hisani ya heshima, kwa sababu hamna cha kumpa.
Aya, sawa.
Mtampa nini? Hamna. Kwa hiyo wewe weka heshima basi, hata kwenye YouTube watu waone hata Tina amebadilika, mashallah, sasa hivi amekuwa kama Epi. Epi anamheshimu kidogo, anamkimbilia ni Zahir, kidogo anakimbia kwa Zahir. Kwa nini akimbilie watu wengine? Unamfuata, anajua ndo kaka mkubwa. Sasa huyo sio kaka yenu, huyo ni baba yenu, huyo ni baba yenu.
Aya, sawa.
Mimi nakushauri wallahi, nisikilize maneno yangu, mimi nakwambia
Ndiyo.
maneno, mimi nakwambia badilika. Dunia ni mbaya sasa hivi, usione watu wanacheka na wewe sio watu wazuri. Uko baa, anaweza kwenda kukunywesha alafu kakutilia kitu kibaya ndani, akakulewesha, akaenda kakufanya vibaya, akakutupa huko nje, hana huruma. Umeona? Na anaweza akakuwekea sumu pia.
Mm.
Hakuna, usiamini mtu. Hata umeenda kwenye kioski, umenunuliwa chips, umenunuliwa soda, ukasema naenda chooni, ukirudi ile soda usiinywe, imwage.
Sawa.
Usiamini mtu. Mimi nimeona matukio mengi, nimeona matukio mengi sana. Mtu kaenda chooni, alikuwa anakunywa, karudi kawekewa kitu, kanyanyuliwa, kalewa, kanyanyuliwa, katiwa kwenye gari na gari ni la kwake. Huyo jamaa kajifanya, akawaambia watu wenye baa, mimi namfahamu, ni dada yangu, mimi nitaendesha mimi. Kamchukua kampeleka sehemu, kama wamemfanyia ya kufanyia hatujui, yeye wamemkuta sehemu nyingine, vitu alivyokuwa navyo ndani ya gari yake vyote vimeibiwa, gari imekotwa sehemu nyingine, yeye amekotwa sehemu nyingine. Mpaka amepelekwa hospitali, amesaidiwa na mlinzi. Sasa ndugu yangu, acha vitu kama hivyo, watakufanya vibaya. Rudi ukae na ndugu yako, mwambie ndugu yangu nisamehe, sasa tufanye maarifa, tutafute kazi, tufanye pamoja.
Mimi nitaenda asubuhi, wewe ende jioni, au mimi nitaenda jioni, wewe nenda asubuhi.
Aya, sawa.
Pasiwe na mwanamume yoyote atakaye kudanganya udanganyike. Anayekutaka akuoe, na huyo wa kukuoa usikimbilie kuolewa kwanza.
Sawa.
Dunia imebadilika sasa hivi. Kwa hiyo badilika. Hayo ndo maneno yangu, nimetaka tu na mimi nikupe nasaha. Kama utakubali maneno yangu, wallahi badilika, rudi kwa Mola wako, muombe msamaha huyo kaka, muombe msamaha sana, na ulio anguke kwenye miguu yake, mwambie nimekosea.
Sawa.
Mpaka watu wote kutoka Ulaya sehemu zote mbalimbali wananilaumu. Kama wapo Tanzania wakulaumu, na ndio mko karibu, usifikiri wanakupenda. Wanaona ah, mwacheni atajijua mwenyewe, liache hilo lihangaike hangaike. Lakini sisi tumesema hapana. Kama we ni mzazi unasikia roho inauma, yule ni mtoto wa kike, sio wa kiume, ataumia. Muonee huruma ndugu yako. Kazi anapenda kazi yule mtoto wa kike, mashallah, anapambana kweli kweli, lakini sasa akifikiria na wale watoto nyumbani, kazi zinamshinda.
Sawa, nakuelewa.
Rudi rudi, mkatafute biashara mfanye, fanye biashara na ndugu yako, ufanyeni kazi pamoja. Usingoje kwamba oh, watatusaidia. Tutasaidia, mtapata chakula alhamdulillah, lakini lazima mjipambane na nyinyi, mjilipie kodi ya nyumba. Lazima mlipe kodi ya nyumba, hata kwa nawalipia dhahiri kila mara.
Sawa.
Ye pia na mizigo yake, ye pia na familia yake, wanahitaji msaada.
Hapana.
Tia akili, tia akili. Hayo maneno mimi nakwambia ni maneno ya maana sana. Kumbuka kwamba huyu anayetusaidia sio ndugu yetu, na yeye ana familia yake.
Ndiyo.
Kwa hiyo hataendelea kutusaidia tu kila siku, si wenyewe, lazima na sisi tujisaidie kitu kidogo.
Ndiyo. Aya, sawa.
Kwa hiyo hayo ndio maneno yangu, badilika. Mimi nikija nitawatafuta inshallah. Kwa hiyo badilika, mtake radhi sana sana. Nafikiri hata mimi roho yangu ikanyooka nikisikia kama umemwomba msamaha sana, tena sio msamaha kaka nisamehe, hapana, toa msamaha kutoka moyoni, kwa sababu Mungu anakuangalia kutoka ndani ya moyo wako. Haangalii Mungu, haangalii mdomo wa mtu, kwa sababu mdomo ni kama mashine tu, unaona. Lakini kutoka ndani ya nafsi yako na ujute yale uliomfanyia, wallahi Mungu atakusamehe.
Ndiyo.
Ukiwa utajuta kwa yale ambayo umemfanyia dhahiri, Mungu atakusamehe. Uombe msamaha, urudi we kitu kimoja na ndugu yako, na ndugu yako ukamwombe msamaha, ujililie kabisa, umwambie ndugu yangu nimekosea, mpaka kufika watu wananiweka chini wananiambia maneno kama haya, kwa kweli najikuta na mimi nilikuwa nimeenda njia mbaya.
Sawa. Aya.
Rudi, rudi, rudi kana ndugu yako, omba msamaha, mpate kushirikiana, mlipe kodi ya nyumba.
Aya, sawa.
Huyo Zahir atawashughulikia mpate hela ya kula, lakini sio kodi ya nyumba kila mara kila mara, Zahir, Zahir, Zahir. Hapana, na yeye ana familia yake. Kwa hiyo inshallah, kama mtashirikiana na ndugu yako, na mimi nitajitolea, nitawasaidia.
Aya, sawa. Sawa.
Nikija huko tutapanga, kama nitakuta mko vizuri, lakini mpokeni sikia uko vizuri na Zahir. Kama mtakuwa mmeshindikana we na Zahir, sitokuweza kuchukua mzigo wowote kwako wewe. Ndugu yako mimi nitamsaidia kwa sababu namuona nimempenda na ni mtoto mwenye akili, nimempenda sana.
Sawa. Aya, sawa.
Kwa hiyo nisikilize maneno yangu, mimi nakwambia, mimi ni kama mama, kwa sababu na mimi nimezaa.
Aya.
Kama ulikuwa hujapata watu wa kukuambia kama unavyosema shangazi anaambii sijui shangazi hatuongei, mimi najua ndo wakati huu, ndo maana ukaambia ni wakati mbaya sasa hivi. Kila familia huyu aongee na huyu, huyu aongee na huyu. Huyo shangazi mwenyewe hawezi akajali kwamba oh, hao watoto wanaishi peke yao, kuna mwanaume anawasimamia. Sisi ni familia ndo tupo, tunatakiwa tuwasaidie wale watu wadogo zao. Hakuna mtu anajipa akili kama hiyo, lakini Zahiri leo anajitolea kuwasaidia ninyi na shangazi yuko pale, afu mnamjibu jeuri. Inauma sana, yani inauma sana kusema ukweli, inauma. Ana moyo kutokana na maneno na mjibu ya jeuri, na bado anaendelea kuwachukulia mizigo na shangazi iko pale, sio vizuri.
Aya, sawa, nakuelewa.
Wewe mwenyewe kaa ufikiria haya maneno nayokuambia, huyu mama ananiambia maneno, ananiambia maneno mazima kweli au? Sababu mimi nina baba, mimi nina shangazi. Mbona simuoni shangazi kuja kutusaidia hao wadogo zetu? Mbona simuoni baba kutusaidia wadogo zetu? Mbona huyu kaka ndo anatusaidia? Hapo sasa ndo unatumia akili, tumia akili ujue, ah, huyu ndo Mungu kaishatuchagulia kama atatusaidia katika maisha yetu.
Aya.
Mpe heshima, usirudi kumjibu maneno mabovu mabovu ya kijeuri kwenye makamera kama hivi, sio vizuri.
Aya, sawa. Aya, nishakuelewa.
Inshallah Mungu akusaidia akuongoze. Mimi nakuombea dua, Mungu akuongoze, muelewane nyinyi watoto wa kike, na Mungu awape waume wazuri, waume wenye roho nzuri, waume wenye kumjali Mwenyezi Mungu, wenye kuwa na hofu ya Mungu, ili na nyinyi mpate kuishi kwa amani.
Maana hata huyo mwanaume mwenyewe akija ana hofu ya Mungu, anakuja kukutesa tu na kukutia stress.
Sawa.
Ndio maana wanawake wengi sasa hivi hawataki kuolewa, wanajitakiwa wafanye maisha yao wenyewe. Sasa na wewe jifunze, tafuta maisha.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nayo ndo maneno yangu, nienda kama ukayachunguze yale yote nimekuambia, na yule mama Amerika amesema, utizame uone wapi nakosea. Mbona hao wananitafuta wananiambia maneno kama haya?
Ah, sawa, nashukuru.
Kama utakuwa mtoto msikivu utabadilika.
Sawa.
Kwa hiyo hayo ndio maneno yangu, naomba nirudishie dhahiri inshallah.
Sawa, asante.
Eh,
Nafikiri nimeshamwelezea ya kutosha, na Mungu ndo shahidi yangu, yupo hapa karibu. Mungu ananiona na ananisikia.
kabisa.
Nimeshamwambia mimi makosa yake yote nimeshamsomea.
Nashukuru kwa maelezo.
Kama atabadilika, nimemwambia atapata kusaidiwa.
Mm.
Hakutaka kubadilika, ni kifo kinamsubiria, tena kifo kibaya.
Ni kweli.
Sasa sio kifo, kuna kufa umelala, kifo kizuri.
Eh, ni kweli kabisa.
Kuna kufa ile kifo kibaya, mtu anakufanyia ubaya hivi hivi, unaona roho inatoka, kunafanyiwa ubaya, kifo kibaya, na wewe bado mdogo.
Ni kweli umemwelekeza vitu vingi sana.
Kwa nini ujipe shida namna hiyo?
Ni kweli
Na watu wa kujitolea kuwasaidia bado wapo, eh?
Ni kweli kabisa.
Eh, nimemwambia mimi anatakiwa kushike wewe kama baba, sio kama kaka, kama baba, kwa sababu baba yupo na hana faida.
Nimesikia hapo umemwelekeza vizuri sana. Mm. Kweli kabisa. Familia zipo lakini ndo hakuna faida.
Baba yupo na hana faida. Eh, namwambia wewe una familia yako pia, una familia yako na watu wako wanahitaji msaada, lakini wewe umeshikanana na hao watu.
Ni kweli. Ni kweli kabisa unachosema. Kuna wadogo zangu.
Anatakiwa atie akili, kwa nini huyu ndio anatusaidia sisi tu?
Eh, ni kweli usemacho.
Usifikiri yeye anawasaidia, ana familia na familia yake pia wanahitaji msaada kutoka kwake.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo nimeshamwambia kama atabadilika, wallahi na mimi tunaungana. Nikija mwezi wa 8 tutakuwa kitu kimoja, tutatizama nitasaidia vipi na tatizama uwezo wangu, kama ndaweza kwa mwezi natoa kitu fulani, nitapanga inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.